Baada ya ziara ya wiki moja nje ya nchi, moja ya kuhudhuria mazishi ya Malkia wa Uingereza Elizabeth na ya pili New York nchini Marekani kuhudhuria mkutano wa Umoja wa Mataifa, Rais William Ruto leo amerejea nchini, ndege yake ikitua katika uwanja wa JKIA saa 12 asubuhi. Baadaye rais akaongoza ibada ya shukrani katika ikulu ya jijini Nairobi. Ruto aliandamana na mkewe Rachel Ruto, naibu rais Rigathi Gachagua, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na kikosi cha Kenya Kwanza akiwemo Musalia Mudavadi. Rais akirejelea dhamira ya serikali ya kufufua uchumi na kupunguza bei ya vyakula, akisema deni la matrilioni ya pesa limekwamisha nchi kupiga hatua ya kimaendeleo.
Even those who earn 500, 600, 1 million shillings, they save 200 shillings. We want every Kenyan to save. Those who are employed, their employers should also match their savings. And those who are not employed, the government of Kenya will save with them. If any Kenyan saves an amount, the government of Kenya will give them money equivalent to a percentage of their saving to become part of their savings.
Drought is ravaging people across the country. People have no food, people cannot afford food. Hospital bills is an issue, schools is an issue. And all this is in the hands of one man. He can't do it alone. God must come through for him.
Ruto pia akihakikishia Wakenya kuwa serikali itashughulikia visa vya utovu wa usalama katika mipaka ya Turkana na Pokot baada ya watu 8 kuuawa siku ya Jumamosi.
We lost several people and several policemen yesterday and day before in Turkana. We are doing what we must do as a government to make sure that we see the last of these kind of things.
Aidha, naibu wake Rigathi Gachagua alitetea hotuba yake katika hafla ya kuapishwa Kasarani.
I know many people had a problem that I said the truth in front of visitors. But I think to many it's bad upbringing. I was brought up by my parents and told to always speak the truth. So I want to invite the people of Kenyans, wazoee ukweli.
Baadhi ya viongozi katika mrengo wa Azimio walimkashifu kutokana na matamshi yake, wakisema ilikosa heshima kwa viongozi wa nchi za nje.
Had it been the wish of human beings, we will not be here. They had different ideas of where we should be. And some of those ideas were not very nice.
Baada ya Ruto kurejea, macho yote sasa yanatazamiwa kuzinduliwa kwa baraza la mawaziri. Giverson Maina, K24, Nairobi.